Habari za Jumatatu hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kijana mmoja ambaye ni dereva wa gari aina ya Nissan Hard Body leo amenusurika kufa katika barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam baada ya gari alilokuwa akiliendesha kumshinda nguvu na kupinduka. Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo wameambia Kurasa kwamba ajali hiyo imesababishwa na mwendo kasi wa dereva huyo, huku akijaribu kuyakwepa maji yaliyotokana na mvua kunyesha na kuingia katikati ya barabara.
Breki ilijam.
Naam.
Nilikanyaga maji baada ya kuniziba kwenye kioo, ndio breki ikajam.
Na umeumia maeneo gani?
Kichwa,
Ni maeneo yapi ambayo unasikia maumivu zaidi?
kwenye kichwa na mgongoni.
Wanasema kulikuwa kuna maji mengi pale, kwa hiyo jamaa hakujua ya maji yalikuwa yanavuka barabara kuingia kwenye mtaro. Kwa hiyo maji akayapiga kwa nguvu, alikuwa spidi, maji yakapaa, akapotea njia. Yaani tuwe uangalifu kwa kweli, kwa sababu mvua inapokuwa nyingi sana tunatakiwa tutembee mwendo mdogo, hatuoni mbele. Kwa hiyo wingu linatanda mvua ikizidi. Kwa hiyo madereva wawe tu waangalifu kipindi hiki cha mvua kuepuka ajali.
Gari ilikuwa inatokea maeneo ya uwanja wa ndege, ikawa iko high speed, baadaye ikamshinda ndo ikageuka mara tatu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Hali mbaya ya miundombinu ya barabara huko Machimbo, kata ya Yombo jijini Dar es Salaam imesababisha maji kutuama katika barabara za mitaa hiyo, huku wanafunzi wakionekana kupita kwa shida. Aidha, mvua hizo pia zimesababisha magari nayo kushindwa kupita, ambapo baadhi ya madereva walioongea na Kurasa wameiomba serikali kusikia kilio chao cha muda mrefu juu ya miundombinu ya barabara za mitaa hiyo.
Sasa hapa tutajua kwamba maji yatakatika kwa muda gani, hatujajua mvua itakatika itaisha kwa muda gani. Kwa hivyo
Hofu yenu ni nini kupita?
Hofu yetu ni misingi, mitaro, maji yanachimba barabara, na maana hakuna karavati ambazo zina uwezo hazijatengenezwa maalum za kupitisha maji. Na maana kama ingekuwepo hivyo mifereji mipana, karavati zipo, hizi changamoto nadhani zisingekuwepo na kifusi kingewekwa, barabara ingepitika na tusingeweka jamu kama hivyo kusubiria na nini.
Ni kweli njia yani imekuwa ni shida sana, kama unavyoona maji nini, wanafunzi wakipita, kuna athari wanaweza wakakutana nazo. Mifereji kama hivi inajaa maji, watoto wanaweza wakavuka wakasambaratika na maji ikawa matatizo.
Sisi inabidi tutafute njia mbadala wa hizi ambapo watembea kwa miguu itabidi tutafute njia zilizokuwa kidogo tuna uwezo wa kupita. Ila sasa kwa wenye vyombo waendeshaji ndo kama hivyo itabidi ulazimike kupita kutokana na eneo ambalo unaelekea. Mvua inaponyesha kwa baadhi ya maeneo yanafikia yanaingia ndani. Kwa hiyo mengine yanaelekea sehemu ambayo yanahitajika kwenda, mengine yanachafua kutokana na wingi na mitaro labda kwa hafifu. Kwa hiyo inafikia wakati kwamba inapita sehemu tofauti.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Viongozi wa kikundi cha Mtu Kwao katika soko la Tazara Vetenari jijini Dar es Salaam wamelalamikia kitendo cha uchafu wa mazingira uliopo sokoni hapo unaotokana na watu kutupa taka huku wahusika kushindwa kuziondoa. Wakizungumza na Kurasa leo, viongozi hao wameelezea namna wanavyoathirika na harufu mbaya ya taka hizo ambazo wamesema zimekuwepo katika eneo hilo kwa takribani wiki 3 hivi sasa.
Sisi ya kuishi hapa tunapata tabu sana. Tunalizungumzia swala la takataka hizi ziondoke, lakini bado zipo pale pale. Na wewe mwenye mwandishi, nafikiri hapo ulipo unajisikia mbaya sana harufu iliyokuwepo hapo.
Nani anahusika kuziondoa hizi taka?
Kweli wale wanaohusika kuna aina mbili pale. Kuna zile ambazo zinahusika na manispaa ambazo zinaletwa na mazingira ya sokoni. Wameomba nafasi ya kuweka pale, lakini wakizi kuzitoa sana haraka.
Kazi tunafanya kwa ugumu sana, ugumu sana kufuatana na hali jinsi harufu mbaya inanuka hapa, matakataka wanatupa hapa, maji yanatiririka bondeni huku kwenye mifereji. Kila ukiambia manispaa kesho kesho kutwa kuja hawaji kuzoa, matakataka yanazidi kuozeana na hizi mvua.
Kiafya mmeathirikaje?
Kiafya tunahasirika, harufu mbaya, hali inakuwa sio nzuri, vichwa vinauma, mtiririko wa maji machafu, na sisi ndio shughuli zetu hapa, tunapata hali mbaya sana hapa mwandishi.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kuelimika na kuburudika na vipindi vinavyofuata ndani ya Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.